Okode, George Owino Okode, George Misore Rubik.
Naam, bila shaka hapo kura zinaendelea kuhesabiwa. George Owino Okode ambaye alikuwa spika wa kaunti hiyo katika kipindi hiki ambacho kimemalizika, anaongoza kwa sasa dhidi ya wapinzani wake, na tutakuwa tunafuatilia kuona iwapo ataibuka na ushindi huo kwa mara nyingine. Lakini kwa sasa turudi hapa Nairobi ambapo afisa wa polisi Simon Lonyang aliyekuwa mlinzi wa seneta wa Bungoma Moses Wetangula alifikishwa mahakamani hii leo kutokana na kisa cha juzi ambapo palitokea purukushani baina yake na maafisa waliokuwa wakilinda lango la mahakama ya juu. Na bila kukisia chochote, hebu tuungane naye mwanahabari wetu Willy Lusige anayefuatilia taarifa hiyo. Willy.
Na Lofty, kama ulivyoweza kusema, kesi kuhusiana na mlinzi wa kinara wa NASA Moses Wetangula imeweza kutajwa muda mfupi uliopita katika mahakama ya Milimani, ambapo kutajwa huku kumeweza kuongozwa naye Jaji Mkuu Francis Andayi. Kumbuka mlinzi wa gavana Seneta Wetangula aliweza kutiwa mbaroni siku ya Jumatatu baada ya kuzuka purukushani na sintofahamu katika mahakama kuu alipoweza kutaka kuingia ndani ya mahakama na silaha ama ukipenda bastola yake, licha ya kuweza kuzuiwa na maafisa wa polisi. Lakini kumbuka leo hii kesi yake ilipotajwa aliweza kupinga na kukataa kwamba aliweza kuhusika na kukosea chochote katika siku hiyo. Licha ya hayo, Jaji Mkuu Francis Andayi ameweza kwamba kumwachilia huru kwa dhamana isiyo ya kiwango chochote kile, lakini akaweza kumshurutisha kuweza kuwasilisha akiba shilingi 20,000 mahakamani pamoja pia na kitambulisho chake cha kufanya kazi. Kumbuka afisa huyu anayejulikana kama Simon Lonyang alikuwa anafanya na maafisa wa polisi ama ukipenda GSU kumlinda huyu kiongozi wa NASA. Lakini kando na hayo, kile ambacho tumetarajia ni kwamba siku ya kufanyika kwa kesi yenyewe haijaweza kutajwa, ila tu walichoweza kutufahamisha ni kwamba wataweza kutufahamisha muda mfupi ujao siku ambayo itaweza kutajwa kesi yenyewe husika. Naam, Lofty.
Na pengine Willy, labda wengi wanauliza maswali, ilikuwa namna gani pengine katika kufuatilia kwako kesi hii, haswa kosa lilotajwa nalo ni lipi huyu bwana?
Na huyo afisa wa polisi Simon Lonyang ameweza kusomewa mashtaka mawili. Shtaka la kwanza lilikuwa la kuzua purukushani na sintofahamu katika mahakama ya juu zaidi, na kosa la pili aliweza kushtakiwa kwa kukataa kutiwa mbaroni hasa na kumsukuma yule OCPD wa kituo cha polisi cha Central hapa Nairobi. Kwa hivyo hayo ndo mashtaka aliyoweza kusomewa yakiwa mawili, lakini aliweza kuyakataa yote. Kwa hivyo ndipo akaweza kuachiliwa bila kiwango chochote cha dhamana baada ya yule aliyekuwa anamwasilisha kotini kulilia mahakama akidai kwamba mhusika hajaweza kukosa katika kipindi cha miaka 5 ambacho amekuwa akifanya kama mlinzi wa maafisa wakuu serikalini pamoja na wale wa upinzani, hasa pamoja akiwa mlinzi wa Wetangula.
Na Willy, pengine kabla nikuachilie, je, amepata utetezi wowote kutoka kwa bosi wake ambaye ni Moses Wetangula na pengine mrengo wa NASA, ama amejisimamia mwenyewe mwanzo mwisho?
Lofty.